Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Min kalami amiri lmuminin salatullahi wasalamuhu alayhi. Assabru sabran, assabru ala ma takrahu wassabru amma tuhibbu. Amir almuminin katika hikma namba 55 ana maneno mazuri mafupi ya kupendeza. Amir al-Mu'minin akizungumzia sabr, ambao katika moja ya vitu vikubwa na muhimu kwa mwanadamu ni pale anapokuwa na subra. Mungu anapompa subra, anapokuwa na moyo wa kusubiri. Na ndio maana utakuta katika Qur'ani inasisitizwa sana na Mwenyezi Mungu akatuamrisha juu ya subra pale alipotuambia wastainu bisabri wassala, kwamba jisaidieni, takeni msaada katika mambo yenu mbele ya Mungu pale kwa subra na kuswali. Katika maneno ya Mtume, as-sabru min al-iman karrasi fil jasadi, as-sabru fil iman karrasi fil jasadi, subira katika iman, sehemu ya subira katika imani ya mtu ni kama vile kichwa katika kiwiliwili, kwa maana kwamba kiwiliwili ambacho hakina kichwa hapo hakuna uhai. Na vile vile mtu ambaye ana iman lakini hana subira, hana subira anapopatwa na matatizo, hana subira anapopata na raha, vile vile hana subira, mtu huyu imani yake inakuwa na matatizo. Ndio maana Amiri al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alaihi katika hikma hii nzuri anasema kwamba as-sabru sabran, subra zipo za aina mbili. Kusubiri katika yale ambayo unayachukia, pale unapopatwa na mitihani, Mwenyezi Mungu anapokupa mtihani wa kuondokewa na nafsi, kufiwa na ndugu, kufiwa na mzazi, kufiwa na rafiki, kufiwa na kipenzi chako, jambo la kwanza ni kuwa na subira juu ya msiba ule. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ana maneno mazuri kuhusiana na msiba. Mtu anapopatwa na msiba halafu akasubiri, wabashiri sabirina, angalia, wabashirie wale wenye kusubiri. Wapi ambao pale wanapopatwa na musiba na mitihani, qalu inna lillahi wa inna ilaihim rajiun ulaika alaihim salawatu min rabbi wa rahma. Angalia malipo ya subira. Subira yao ni kwamba hao wanakuwa ndio waja wa Mungu, lakini vile vile watapata amani na baraka na rehma kutoka kwa Mungu kwa sababu tu ya kusubiri. As-sabru sabran, kwanza ni kusubiri katika yale unayoyachukia. Sote tunachukia kufiwa, tunachukia tunapokuwa hatuna pesa, tunachukia tunapokuwa na hali ngumu za kimaisha, tunachukia kila aina ya matatizo. Kubwa kuwa na subira, isije kakupelekea mtihani ukakutoa katika njia nzuri, mtihani ukakutoa katika njia ya Mungu, mtihani mdogo ukakutoa katika imani yako, ukawa upo tayari kuuza hata dini kwa sababu tu umekosa pesa, umekosa mali, umekosa hichi, ukawa uko tayari kufanya lolote. La, unatakiwa usubiri na ufanye bidii katika njia iliyokuwa sahihi ili Mungu akufungulie. Kwanza subira kwa yale ambayo unayachukia, lakini vile vile kusubiri katika yale ambayo tunayapenda, katika yale ambayo mimi nataka nioe, lakini kwa sasa sina uwezo, niwe na subira, nifanye bidii nipate uwezo ili nije nioe. Napenda niwe na nyumba nzuri, nimiliki mali, nimiliki gari, nimiliki, niwe na uwezo, nisiwe na pupa, nisiwe na haraka, niwe na subira kwa mali yangu ile ile ndogo ya halali, nidundukize, niweke, nichange.
Nayo na kijimtaji kidogo kizalishe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakitia baraka kimtaji kile, nitafikia katika lile lengo langu na kile ninachokipenda. Kwa hiyo kusubiri katika tunayoyapenda, sote tunapenda, kila mwanamume anapenda awe na mke mzuri, awe na nyumba nzuri, awe na usafiri mzuri, awe anajiweza. Haya yote ni matamanio na ni matarajio ya kila mtu, lakini haya yasitupeleke katika kutoka katika msingi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-sabru sabran, sabru ala ma takrahu wa sabru amma tuhib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.